Karibu Tuzo Online.
Mimi nikikaa kwenye TV nalichukua goli la Manchester United dhidi ya Manchester City, Simba dhidi ya Coastal Union. Kule unamkuta Bruno Fernandes, unamkuta Chama, Clatous Chama. Na hiyo siku ndo utakuja kubali maneno yangu kwamba Libasse GUEYE atakuwa kama YAMAL, huku OURA atakuwa kama RAPHINA. Nenda kwenye documentary ya CAF. Waulize tu kwa lugha yoyote ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya Kifaransa, who is the Chama?
Shabiki wa Manchester hawezi kuichukia Simba.
Unaanzaje?
Na wewe ni Manchester United.
Wewe unafikiri Ali Shabani Kamwe na Manchester wake?
Kwamba Ali Shabani Kamwe na Manchester wake akaangalia mpira wa Man U, akiangalia na Simba.
Ah, sema.
Ligi imerejea rasmi baada ya Azam FC kuanza hapo juzi. Jana mnyama ameendelea pale ambapo aliishia dhidi ya TRA na mechi zingine zinafuata. Dar es Salaam Young Africans anaenda kucheza na Prison, lakini pia kuna dabi ya Mzizima, mnyama dhidi ya Azam FC, bila kusahau kuna kina Damaro wa Sukuma, ndugu yangu Dossa hapa, Msukuma OG kabisa, wa mabuluza vibaya vibaya ndugu zao. Eh bwana, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Uzima upo?
Uzima upo, Mungu mwema. Tuzo. Kitambo kidogo.
Eh, kitambo.
Sikukuu au?
Sikukuu wapi?
Hey.
Matukio.
Okay.
Mialiko ndugu zetu nyie hamjatualika.
Na nyinyi pia mtualiki.
Ah, tuko Yerusalemu sasa hivi.
Ah, mimi nasubiri mwaliko. Leo Ijumaa Kuu.
Unajua kusoma Kiyahudi?
Yes. Mimi nina elimu nyingi kichwani. Hey.
Sawa.
Elimu ipo kichwani.
Yule alomtuma Yuda kwenda kwa Yesu alikuwa anaitwa nani?
Ah, sio muda wake wa kuzungumza hayo mambo bana.
Bwana Dossa, ulifurahia jana wananchi kushinda kesi mkiwa mmekaa zenu nyumbani hata mjachoma mafuta?
Ah, sio mchezo. Hii kesi unajua iko very serious kabisa. Yes. Hili jambo sio mtu kupewa mic afu kulichekea chekea au kuzungumza kwa comedy comedy. Yanga ameshinda. Ingawa hajashtakiwa lakini Yanga ameshinda.
Ameshinda.
Sababu mzizi wa hii kesi ulienda kwa Damaro, utaenda wapi, lakini mwisho wa siku kwa urudi kwa Yanga. Lakini mpaka sasa Yanga ameshinda.
Tena ameshinda kibosi.
Ameshinda akiwa yuko ofisini.
Hajui hata kinachoendelea.
Ameshinda bila kutumia mafuta. Na mafuta amepanda bei eh?
Eh. Ingekuwa hasara kubwa hiyo.
Sio mchezo. Mimi leo nimepanda daladala 700. Na nilikuwa nina jero tu.
Kwa umeomba?
Eh, nimemuomba konda mapema nina jero nafika mjini.
Familia hakukumbuki.
Akaniambia wewe mwananchi haina shida ingia. Mambo yakaenda. Anyway. Hii kesi Yanga ameshinda lakini Simba ameumia.
Simba wameumia eh? Kwani wameumia Simba?
Kwa nini wameumia Simba? Simba walikuwa wana mpango wao mkakati. Tuzo, tunaweza tukawaona Simba ni wajinga kwenye hii kesi. Tunaweza tukawaona Simba ni wazembe kwenye hii kesi. Wanakwenda kupeleka shauri ambalo wao wenyewe binafsi wanajua kwamba watashinda. Lakini mtego wa Simba ulikuwa ni kutoka TFF kwenda CAS. Ule ndio kwa mtego wao mkubwa. Yes. Yaani Simba anajua kabisa mimi nakwenda bodi ya ligi, nakwenda TFF, nakwenda kwenye kamati ya masaa 72, lakini haki ya Mungu vile sishindi.
Yaani ili walilijua.
Walilijua mapema, lakini sasa target ya Simba ili nifike CAS lazima nipite hapa, sikapita. Simba safari CAS.
Yaani onekane bwana kweli ulifuata kanuni, ulianzia chini twende juu.
Twende juu. Kwa hiyo huko sasa ndo kuna kesi. Hii ilikuwa ni intro, watu wa muziki wanajua beat. Hii ni intro tu ya beat. Lakini nyimbo yenyewe ndo inaanza huko. Hili jambo litaweka taswira mpira ni pabaya sana. Tunachukulia tu mzaa mzaa. Lakini mimi naamini kama ikitokea CAS wanaamini Simba na haki, nchi yetu itaingia doa kubwa sana kwenye mpira.
Yaani Simba akienda mbele afu akaenda kushinda,
nchi yetu itafedheheka sana kwenye soka. Lazima tukubali. Tuzo tumeshaambiwa wakati tunagusagusa kwenye uraia, ili mtu apate uraia atakiwa akae miaka 5. Si ndio? Mimi na wewe tujiulize, Damaro kakaa miaka mingapi?
Kupata uraia. Si msimu wake ule wa kwanza tu.
Principles za kupata uraia zikoje?
Kwa mujibu wa mamlaka wanasema alifuata kila kinachotakiwa ndio maana akapewa.
Na hapo ndio panapofanya TFF walinde ili jambo kwa sababu ya mamlaka ya nchi. Lakini vinginevyo mimi najua TFF wangekula kichwa. Yes.
Kumbe TFF kinacho na ile wala mbona mamlaka ilisema bwana yupo sahihi. Sasa si tusemaje yupo sahihi?
Sasa wewe unafikiri TFF wajinga? Yaani TFF wanajua bwana bora ngoma ikahukumiwe kule kule, sisi TFF tutakuwa hatuna kosa. Lakini tukihukumu sisi ngoma itakuwa tumekosea wizara. Lakini pia tulikuwa tumemkosea kiongozi wa nchi. Kwa hiyo tuache hao jamaa, si wanataka kwenda mbele, tuache.
Kama wanaona wapo sawa waendelee.
Na lengo la Simba sio baya. Lengo la Simba alikuwa ni kutaka kutengeneza discipline kwa baadhi ya taasisi za nchi hii. Sasa wewe mwenyewe utajua mwenyewe ni taasisi ya shirikisho au ni taasisi ya nini, utajua wewe mwenyewe.
Wao uliona mpira wao jana?
Nimeona. Unataka kusemaje?
Nilikuwa nakuuliza tu, uliangalia mechi?
Tuzo bwana, umeona tunaenda kwenye taasisi ukaona ngoja tukate hapa hapa. Tuzo una nini? Wewe umezaliwa siku moja unakufa siku moja. Au?
Wewe mechi ulienjoy.
Haya mchezo nini? Watu wanakuja tu tuzo tunafungia. Hii nani? Twende. Fanya masiara. Bwana, mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa tamu. Na vitu ambavyo tunaviona hususan kwa Simba ni improvement ya day after day. Ni improvement ya match after match. Nitaonekana wa ajabu nikisema kwamba Simba haijaimarika.
Itakuwa ajabu eh?
Nitaonekana wa ajabu nikisema Simba hivi sasa inacheza mpira mbaya. Msimu uliopita Simba ilikuwa inacheza, lakini msimu huu Simba inacheza sana.
Mbona kuna watu jana mashabiki nilikuwa naona kama wanagunaguna kusema labda zingekuwa nyingi.
Sasa mpira uko hivyo. Kuna mechi unahitaji magoli mingi afu kuna mechi unahitaji ushindi. Mechi ya Coast na Yanga miaka hii, Coast na Simba miaka ya karibuni, mechi imekuwa ngumu. Hawa na Simba wanasahau tu kwamba Coast alikuja kuwavua ubingwa hapa KMC 2-2
wakitoka nyuma.
Ni hawa wa Coast. Lakini ukisema zilikuwa nyingi na maana wewe unataka kudharau ubora waliokuwa nao Coast. Brother, moja ya timu ambayo inaamini wazawa, inaamini vijana, huwezi ukata kuwateja Coast.
Wanakuwa wanatengeneza sana vipaji eh?
Coast ukienda pale kama patakuwa na wageni basi itakuwa ni wawili. Coast ni vijana na vijana ambao wanatoka Coast wote wameshapita kwenye vilabu vikubwa. Hakuna hata mmoja ambaye hajafika. Simba ishaye kufika hodi pale kwa Coast kumtaka Lameck Lawi. Yakatokea magumashi, leo anacheza wapi? Azam. Yanga ishafika pale ikawa tunamtaka Suleiman Sopu baada ya fainali ya kule wapi Arusha.
Abdul.
Sopu. Sopu sasa hivi anacheza wapi?
Azam. Mlimchukua Mwamnyeto, kwa Semfuko jana akacheza.
Mwamnyeto, Semfuko. Kwa mimi naamini Coast ni chuo ambacho kinazalisha vyakula kwa ajili ya vilabu vikubwa nchi hii. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na Coast lazima uwe una tahadhari kwamba mimi nakwenda na timu ambayo falsafa yao ni kuamini vijana na vijana, na unajua nguvu kazi ya vijana.
Wanapotaka kuonekana zaidi.
Wamefungwa goli mbili lakini wameonyesha kwamba na sisi pia tunafanyaje? Tunacheza. Na sisi pia ni washindani. Kuna timu hapa ishafungwa goli 5 lakini haikuonyesha kwamba ni washindani. Bravo kwa Coast, wamecheza vizuri. Ila kwa Simba ni dhahiri kwamba kwa namna wanavyocheza, kwa namna walivyo, kuna kitu wanakitaka mwisho wa msimu.
Hataki kumaliza msimu akipigiwa makofi, mmecheza vizuri msimu huu.
No. Simba moja wanataka kufuta uteja kwa mpinzani wake, lakini pia wanataka kurudisha heshima, na heshima ya ligi ni ubingwa. Yaani ili leo watu wa Simba wamuone Jayrutty amefanya mambo makubwa kwenye klabu yao, ni lazima mwisho wa msimu Simba achukue ubingwa. Hilo na Simba watoke mbele wampongeze mwenyekiti wao Mangungu kwamba bwana mwenyekiti umetukanwa lakini umestahimili. Simba achukue ubingwa.
Umevumilia mengi.
Eh?
Mpaka kofi kataka kurushiwa mzee wa watu. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba nowadays Simba imetoka kwenye kucheza mpira wa kawaida, sasa hivi Simba inacheza mpira wa kucheza sana. Inafunga goli kwa mkakati. Umeona goli la kwanza lilofungwa la Simba jana?
Selemani Mwalimu.
Nenda kafanye review ya mechi ya Manchester United na Manchester City. Kaangalie goli alilofunga Mbeumo. Aitwa nani yule jamaa mwenye madevu? Uchebe. Sio Uchebe wa Yanga lakini.
Mbeumo.
Mbeumo. Kaangalie lile goli. Goli limeanzia kwenye 18 ya Manchester United. Limetengenezwa kwenye 18 ya Manchester City, Mbeumo anaweka kamba.
Na Simba jana goli limeanzia.
Kama angalie Clatous Chota Chama 18 kwenye kona kule. Kichuya anamkaba Chama kama vile anamkaba Chobwedo. Yaani anaona kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida. Professional. Chama ana hold mpira, anapiga pasi ya kati, anamtafuta OURA, na niliwahi kukuambia OURA. Aitwa nani? OURA.
OURA.
OURA mimi binafsi namuona kama Bruno Fernandes wa Manchester United. Mimi binafsi. Yaani ameumbwa kwa ajili ya kuchangia upatikanaji wa magoli.
OURA akatoka na mali.
OURA katoka na mali, Chama katengeneza shimo, na Chama hapo katoka kule kwenye kibendera. Katumia sekunde 13 kafika mpaka eneo la kati. Ana receive pass kutoka kwa nani?
OURA.
OURA. Chama anaangalia gap. Watu wa mtaani tunasema shimo.
Kaona hilo.
Selemani Wesele huyo hapa. Utulivu wa kutosha kwenye ubora wake Selemani Mwalimu. Angekuwa ni mchezaji wa kawaida pale angepiga vile vile na angekosa. Selemani Mwalimu kamwambia kipa njoo. Mimi nimetoka Wydad Casablanca. Nimekuja hapa Tanzania.
Nimecheza na Man City na Juventus.
Nimecheza FIFA World Cup. Ngazi ya vilabu hiyo. Njoo. Kaja kipa karambwa, watu wameweka mbavuni.
Goli la Manchester United.
Hatari hiyo, timu langu hilo.
Kwa Simba jana wamefunga goli la Kiulaya Ulaya.
Goli la kwanza lakini.
Si ndio? Si ndio tulilokuwa tunalichambua?
Hilo goli la ndio hilo hilo.
Goli la Kiulaya Ulaya.
Goli la Manchester United yani. Yaani ile goli kile nikiangalia nikachukua goli la Manchester United zile Manchester City.
Linakuja.
Hali na uwiano.
Kwa kuna muda hata kama unaichukia Simba ila ukikumbuka ile goli mbona kama la timu yangu Man U, unaona kama Man U.
Ni ngumu, yani sasa hivi ni ngumu mshabiki wa Manchester United kuichukia Simba. Kwa sababu football anaoipiga Simba kuna mambo Manchester United wanayafanya ndo kama yale ya jana. Utasema nawapendelea. Maana ukawi kusema mimi nawapendelea. Eh? Braza hatari.
Shabiki wa Manchester hawezi kuichukia Simba.
Unaanzaje?
Na wewe ni Manchester United.
Wewe unafikiri Ali Shabani Kamwe na Manchester wake?
Kwamba Ali Shabani Kamwe na Manchester wake akaangalia mpira wa Man U, akiangalia na wa Simba.
Ah, the same.
Anaona burudani si ndio hii? Na hivi Man U hajaanza kucheza. Kwa burudani anaipatia?
Unaangalia Simba, Simba. Sasa mcheza au Simba nimewapa sana. Maana
Wewe si ndio ulivyoiona boli?
yes.
Na wengine si na familia huku wameona.
Mkakati. Yaani mimi naangalia mkakati. Nimefanya comparison kwenye mechi ya Manchester United anacheza na Man City, goli anafunga Uchebe, lakini sio Uchebe wa Yanga. Goli alilofunga Selemani Mwalimu.
Anaitwa Mbeumo.
Ndio movement zile zile. Kichuya anafanya makosa kumdhibiti Clatous Chota Chama. Chama anainua jicho, anapiga pasi katikati ya uwanja. Anamkuta yule jamaa OURA, si ndio? OURA first touch tu, yani hakuremba. Naangalia sifa za mchezaji professional. Yaani mchezaji professional unapompa pasi tu anajua mimi naipeleka wapi.
Sema inatakiwa mali iende wapi tena?
Haina haja mpaka mtu akae kwenye sehemu yake. Wewe kwenye sehemu yako utaenda mwenyewe. Lakini mimi jukumu langu kama midfield wa juu, midfield wa kati, ni pasi, natakiwa nipige pasi elekezi kama ile aliyopiga nani?
Pasi inakuelekeza uende wapi?
OURA. Pasi elekezi imeenda kupigwa kwa mtu ambaye ameshafanya makubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Unajua mimi tuzo wakati mwingine najiuliza hivi Singida wametumia udhaifu gani wa kumwacha Clatous Chota Chama?
Si pesa imeongea, watu wameleta mzigo wakabeba.
Pesa hiyo. Sasa hapo ndo unanikumbusha wimbo wa Tunda na Madee. Ukiwa na pesa ukianzisha dini na ukisema we ni Mungu watu watakuamini. Kama sio pesa Simba alikuwa wampati Chama. Singida wamepoteza mtu. Yes.
Chama ni kiumbe hatari sana.
Binafsi. Yaani unaweza ukamzungumzia Chama alafu kuna mtu anaweza akakwambia wewe unampa sifa ambazo sio zake. Lakini tuzo chukua hii, nenda kwenye documentary ya CAF. Waulize tu kwa lugha yoyote ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya Kifaransa, who is the Chama? Watakupa majibu.
Hiyo ni lugha gani unaulizia?
Hiyo Kiingereza hiyo cha kuungaunga hicho.
Who is the Chama?
Hey.
Ukiuliza CAF wanakupa majibu.
Wanakupa majibu. Na majibu yao ni mafupi tu. One of the best midfield, lakini pia ni miongoni mwa wafungaji bora kwenye mashindano yetu ya CAF. Kwa hiyo unapokwenda, yani wewe mwenyewe tu ukija huku ukisema Chama mzee wewe, ukija huku ukisema Chama kilema wewe, lakini ukienda kule CAF wenye takwimu zao za mpira Afrika wanakuambia Chama ni miongoni mwa wafungaji bora kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi nimeumia sana Chama kuondoka Jangwani kwenda kule. Mimi binafsi.
Si kwenu mlikuwa mnaona hana faida?
Wengine labda.
Maana mlikuwa mtumii.
Nimesema wengine. Unajua walimu wao wana mambo mengi. Yaani mwalimu unajiuliza una mtu kama Clatous Chota Chama, alafu umpi nafasi ya kucheza, unahitaji nini kwenye dunia?
Yaani Chama yuko benchi pale.
Mtu kacheza takriban misimu 7 kwenye ligi lakini hujasikia Chama majeruhi. Ushawahi kusikia?
Anajitunza. Mwamba wa Lusaka.
Clatous Chota Chama. Kwa hiyo goli alilolitengeneza Chama, mimi nikikaa kwenye TV nalichukua goli la Manchester United dhidi ya Manchester City, Simba dhidi ya Coastal Union. Kule unamkuta Bruno Fernandes, unamkuta Chama, Clatous Chama.
Gap la point hapo, mnyama akishinda zimebaki 4, anaenda kutafuta tena kusawazisha michezo, ibaki gap la pointi 1.
Tuzo, chukua maneno yangu. Kuna vilabu vingi vitaungana na Azam kuhakikisha Simba anafungwa Jumamosi, Jumapili.
Yaani kuna vilabu vingi vitaungana kwa ajili ya kuhakikisha
Simba anapoteza.
Kwa nini viungane?
Aidha wataungana kwa maombi, aidha wataungana kwa dua na sala.
Kwa nini waungane?
Kwa sababu jiulize, ni nani atamfunga paka kengele?
Kwanza hapo tuanze na paka ni nani?
Tuishie tu msemo huo huo.
Tuishie tu msemo.
Huo huo tuache.
Tusichambue.
Tusiuchambue huo msemo.
Na tusiseme kusema ni panya gani wa kwenda
au tujiulize ni nani atamfunga Simba
kwenye hii ligi.
Yes.
Azam
Msimu uliopita mtu ambaye alipata mamlaka ya kumfunga Simba mechi mbili ni Young Africans, Yanga Sports Club. Mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo itakuwa na mamlaka kumfunga Simba mechi mbili mfululizo. Na ili lichukue mechi ijayo si Simba na Azam.
Na si ndio mwenye nafasi ya kumfunga mara mbili? Maana mzunguko wa kwanza alimchapa mbili.
Yes. Si ndio Azam na Simba Jumapili Pasaka hiyo?
Unakula Pasaka huku unaangalia Simba ambayo umesema inafanana na Manchester United.
Tuzo, sisi tunaelewana vizuri? Msimu uliopita aliyepewa mamlaka ya kumfunga Yanga mechi mbili na akafanikiwa ni Yanga
kumfunga Simba.
Kumfunga Simba. Msimu huu hakuna.
Kwa nini unasema hakuna wa kumfunga Simba mara mbili msimu huu?
Kwa sababu aliyepewa mamlaka msimu uliopita msimu huu kashindwa.
Si ndio mamlaka inaweza kahamishwa kwa mtu mwingine?
I can't believe. Siwezi kuamini hilo.
Unavyomtazama Azam na kikosi chake ukilinganisha na mnyama kina Libasse, unaona Azam hawezi kabisa kumfunga Simba wakati mzunguko wa kwanza alimfunga.
Mzunguko wa kwanza Azam kamfunga Simba, Simba ya kina Jincha Ziaua, Simba ya kina Mutale, Simba ya kina Mukwala, Simba ya kina Chasambi. Jumapili Simba itakuwa ya kina Libasse GUEYE, Innocent Yaura, Loemba, Clatous Chota Chama, Kibabage. Juu kule kuna Selemani Mshindi Selewe, mwalimu huyo.
Sele.
Na hiyo siku ndio utakuja kubali maneno yangu kwamba Libasse GUEYE atakuwa kama YAMAL, huku EWURA atakuwa kama RAPHINHA.
Yani mechi ya Azam Libasse GUEYE anakuwa kama
Brother. Kamwangalia Libasse GUEYE kwenye uwanja wa JKT kule General Isamuhyo anakimbia na watu zaidi ya wawili. Yaani kwenye uwanja ambao kwenye vigezo bado haujakidhi kwenye viwango vya kimataifa.
Vipi kuhusu pichi ya Azam Complex? Moja pichi bora kabisa.
Kwa tutarajie kwenda kuona vitu vya kiyamali yamali kutoka kwa Libasse GUEYE,
Kule kuna Yamali, huku kuna nani? Raphinha.
Raphinha.
Alafu hapa katikati kuna Roberto Lewandowski ambaye ni Selemani Mwalimu, Sele mshindi huyo. Hatari hiyo baba.
Kwa Azam anaenda kukutana na Barcelona katili.
Azam akishinda suluhu. Lakini mimi naiona mechi kipindi cha kwanza mechi imekwisha.
Yaani mapema mechi inaisha.
Kipindi cha kwanza tu. Simba licha ya ubora alokuwa nao Tuzo, lakini Simba bado ana spiriti. Simba ana historia. Lakini target ya Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa. Chukua timu tatu zinahitaji kuchukua ubingwa nchi, alafu Simba mweke namba 4 au mweke namba 3 kama nani atakayekuelewa. Simba usipomweka nafasi ya kwanza utamweka nafasi ya pili.
Kwenye nafasi ya kubeba ubingwa.
Sio, unanielewa Tuzo?
Mimi nakuelewa.
Nakupa vitu ambavyo vimo hivi.
Mambo ya Lamine Yamal,
Raphinha.
Raphinha.
Pale juu kuna Roberto Lewandowski. Selemani Mwalimu jana kanipa goli. Kama ushawahi kuona Inter Milan anacheza na Barcelona kipindi hicho, Inter Milan goli nani kocha Jose Mourinho. Walikuwa na mshambuliaji wao anaitwa Diego Milito.
Ndo katoa vitu hivyo. Lakini na Azam nao si wanaweza akawa na Pedri wao pale Feitoto.
Ah, sasa siku hiyo Azam wanakaa kama Real Madrid. Unajua
Kwamba Barcelona anakutana na Real Madrid.
yaani kama vile Real Madrid. Madrid anaweza akapasua pasua huko, Bayern Munich anaweza akapasua huko akapasua huko, lakini anapokwenda nani Madrid anapokwenda kwa Barcelona, basi akikaa kwenye mfumo anapigwa chuma 5. Akikaa kwenye mfumo anapigwa chuma 4. Akikaa kwenye mfumo anapigwa chuma 3. Akikaa kwenye mfumo anapigwa chuma 2. Yaani Barcelona mfungi Madrid goli moja. Hiyo ndio Jumapili hiyo.
Yaani ni hizo nifunge au mimi nikufunge nyingi?
Nyingi. Ndio hiyo mechi. Kumbukumbu wanazo mpiga picha, tumuombe Mungu tufike hiyo mechi.
Vita ya ubingwa nzito sana au ya nafasi ya pili.
Ni awamu tu. Ukifikiria kwenye neno awamu wala huwezi kupata shida.
Kwa hiyo vita ya nafasi ya pili msimu huu
Hiyo ndo ngumu.
ndo ngumu.
Bingwa kashajulikana.
Kati ya mnyama na Azam itakuwa vita kweli kweli nafasi ya pili.
Ah, Tuzo. Yaani unaongea kitu ambacho unakijua. Ha?
Ah, si ndo nakuuliza? Bana, si ndo wapo nafasi ya pili wanapishana? Mnyama akishinda anaenda nafasi ya pili. Azam akishinda anaenda nafasi ya pili. Wanabadilishana.
Unajua Simba watu tu hawajui, hawaangalii takwimu. Lakini Simba akifanikiwa kushinda mechi zote, Simba ni bingwa wa ligi kuu.
Ah, ni mechi zinazofuata yeye ashinde bila kuangalia matokeo ya mtu mwingine yoyote. Hivi eh?
Kaangalia takwimu.
Ah, maki akishinda mechi zake pale pale pale, mkiwa sawa mmoja moja, mkikutana wenyewe mnauana. Sema shida ndo atawafunga sasa.
Sio mchezo hiyo.
Mechi ya kufa kupona kama mwaka jana.
Na ni mechi ambayo sisi kama mashabiki wa wananchi, yani tunaamini mtu pekee wa kumzuia Azam, wa kumzuia Simba ni Azam. Alafu ndo tuje mentality yetu tuirejeshe sisi kwetu sisi wenyewe. Tutamzuiaje jamaa?
Yaani waanze Azam afu ndo mje nyinyi.
Yes.
Bwana, si tunaishia hapo kwa hii leo. Asante sana familia kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama toka mwanzo mpaka hapa ambapo tunaishia. Nilikuwa na mtaalamu Mwalimu Dossa